Tea sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema bure na neema samanalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Kweli neema bure na neema samanalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Haleluya. Rehema bure na neema sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Neema bure nilipewa, neema ya msalaba kwa Kalvari. Kwa Kalvari, kwa gharama ya msalaba niliwekwa huru kwa Kalvari, kwa kupigwa kwake nimepona kwa Kalvari. Kweli kweli nimewekwa huru.
Moja ya kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba shetani anajua umuhimu wa mwanadamu kuwepo hapa duniani, na kwa maana hiyo kuna vitu vya kwake vingi haviwezi kuwa na matokeo hapa duniani isipokuwa mtu ameamua kukubalika kuweza kubeba kile cha adui kiweze kutimika hapa duniani. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, najua unajiuliza kwa nini. Wakati mwingine natafakari zaidi sana ya kwamba umewahi kufikiri nguvu iliyoko ndani yako? Umewahi kufikiri kuna wakati ambapo adui amekutumia? Umewahi kufikiri wakati mwingine umemnufaisha adui? Ukiwa unajiuliza maswali ya namna hiyo, kuna kitu kikubwa sana ambacho kitaingia ndani ya moyo wako.
kukusaidia na kuweza kufika mahali ambapo Mungu ametaka uweze kufika. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Ayubu anasema, najua waweza kufanya mambo yote na makusudi ya kwako hayawezi kuzuilika. Kile ambacho Mungu amekuamini ukifanye, ukikifanya hakuna mwanadamu anayeweza kukuzuia. Nataka kusema ya kwamba hayupo mtu anayeweza kukuzuia. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, hii ni huduma ya Nguvu ya Maombi inayokujilia kutokea hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, na kukuletea habari za ufalme wa Mungu, lakini kupata tena wasaa wa kukaa kwa ajili ya kuomba na kuombea kile ambacho kilichoko mbele yetu na kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kutokea katikati ya maisha kwetu. Naniuliza Mwalimu Mlawi, nataka kuzungumza kitu gani? Mungu ametupa agenda muhimu sana katika siku ya leo ya kutafakari ya kwamba msaada wa Mungu kuyashinda yaliyoshindikana, lakini pia kuanguka kwa Goliati wa kwako. Mara hii Goliati wa kwako ni lazima aanguke, ni lazima aanguke. Kama unaamini katika hilo, litakuwa hivyo kama jinsi ambavyo ulivyoamini. Naweza nikaomba pamoja na wewe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu, e Bwana. Ni Mungu ushikaye magano na ni Mungu unayetupenda kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya neema hii unayoachilia kwa ajili yetu, na asante kwa kile ambacho Mungu Mtakatifu tunaamini kutoka kwako ya kwamba ni mapenzi yako sisi tuweze kufika hapa mahali tulipofika hivi leo. Tunakuinulia sifa, utukufu, tukuzo na adhama kwa sababu ya matendo yako yaliyo makubwa na yenye kutiisha kama nini. Asante kwa sababu wokovu wako, e Bwana, uko pamoja nasi. Asante kwa sababu neema yako pia imetufunika, e Bwana. Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba Roho wako mwema, Roho Mtakatifu atutumie jinsi atakavyo kwa uweza wa nguvu zako, ili tukanene neno lako katika ujasiri, hekima na maarifa, na kila mwenye kupokea akapate kukuona wewe Bwana sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba. Yesu Kristo tusikie, amen. Mtoto Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, unaweza ukachukua nafasi hii kwa ajili ya kushare link ya kwako na watu wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani, karibu kwa ajili ya day one ya maombi yetu ya mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi. Wewe kupokea baraka za Mungu ni lazima, si kwa sababu tumetenda mema kuliko wengine, si kwa sababu sisi tumefanya hiki au kile, ni kwa sababu ya neema yake inayoachiliwa kwa ajili ya kwetu sote, ili tuweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kupokea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, leo ni siku ya maombi. Sitafundisha sana, zaidi sana kutoa maelekezo ya kile ambacho Roho Mtakatifu anasema na sisi, ili tuweze kupokea na kuona nguvu zake Mungu zikiwa zinaachiliwa kwa ajili ya kwetu. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 ule mstari wa 50. Samueli wa kwanza sura ni ile ya 17. Samueli wa kwanza ile sura ya 17 ule mstari wa 50. Ule mstari wa 50. Maandiko matakatifu yanazungumza hivi. Ile Samueli wa kwanza sura ile ya 17 ule mstari wa 50. Neno la Mungu linasema hivi: hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Kuna kitu cha kujifunza hapa na mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyaelewa kwa haraka ni hivi, ni kwamba tunajifunza ile neema ambayo Mungu aliiweka juu ya Daudi na namna ambavyo tunaweza tukaomba kwa Mungu huyo huyo aliyetenda anaweza akatenda na kwetu pia. Na nitazungumza kwenye kile ambacho Mungu anachonisemesha na mimi kupitia Roho wake Mtakatifu ili uweze kudaka vizuri na kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka nikuongoze tu kwa mfumo wa prayer point ili tuweze kuomba pia kwa uchache na tuweze kupokea. Jambo la msingi ni kufanya kuomba ili kufanya kile ambacho ndugu zako wameshindwa kufanya au kuwa. Okay, hapa nitazungumza ili uweze kuelewa. Unajua kesi ya Daudi na Goliati haikuwa ni kesi iliyoanzia kwa Daudi. Ni kesi ambayo ilianzia kwa ndugu zake Daudi na baadaye ikaja ikaishia kwa Daudi. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Spiriti ya Goliati au spiriti ya Goliati kwenye maisha ya watu wengi sana ni namna ambavyo huwa inapambana na kizazi kuanzia chini, kiasi ambacho kizazi kinacho kizazi ambacho kinahitajika kuweza kuproduce kitu fulani au kuzaliwa kwa kitu fulani, ambapo mara nyingi sana inakuwa ni nadra kwa sababu ya ule upinzani wa Goliati alio nao. Na wakati mwingine ni kwa sababu Goliati anaendelea kuishi na anaendelea kutamba, anaendelea kuwa na nguvu ya kuzuia watu wengi sana, ni kwa sababu ya namna ambavyo watu wengi katikati ya familia ile walikuwa wana mindset mbovu au hasi dhidi ya Goliati ambao walikuwa nao. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hii ni habari ambayo utagundua ndugu zake na Daudi walipambana nayo, na hata wakati Daudi anatumwa kutoka kule, anapokutana na ile vita, ni kama hawakutaka pia kumwona Daudi akiendelea kukaa kwenye ile vita. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Hapa Daudi alikuwa anapambana na vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo ningelipenda tuweze kuomba navyo katika siku ya leo, kama sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba Goliati hana sehemu ya kwake katikati ya maisha kwetu. Hii spirit ya Goliati mara nyingi ni spirit ambayo imepambana na wazazi, imepambana na wazee, na kuna wakati mwingine unaona kila dalili ya kwamba kuna mahali unaroteti, kuna mahali unazunguka, kuna mahali ni kama umekwama na unahitaji msaada wa Mungu jinsi ipasavyo ili ukusaidie kuweza kutoka hapo. Kwa namna moja au nyingine, kama hautasimama jinsi kupasavyo kusimama, Goliati ataendelea kudumu kwako na hata ukiwezekana hata kwa kizazi chako. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Haikuwa ni jambo jepesi kwa mfalme wa nchi, halikuwa ni jambo jepesi kwa wale ndugu zake wakina Daudi, wakina Eliabu na wengine. Walikuwa wanasema ya kwamba huyu amekuwa ni mtu wa vita kwa muda mrefu. Walijaribu kumpamba Goliati kwa namna walivyoweza kumpamba. Kwa lugha nyingine ni kama walisharizika na hali halisi ya maisha walio nayo. Unaniuliza mwalimu Mlawi, nataka kuzungumza kitu gani? Unajua kuna wakati tunaweza kujikatia tamaa tukafikiri ya kwamba ni wakati wa kupoteza, ingawa ikawa ni wakati wa kukusanya. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ukiangalia vizuri utaelewa kile ambacho Daudi alichokuwa anakitafuta kutoka kwa Goliati, kutoka kwa ndugu zake. Ndugu zake hawakuweza kumwelewa. Ndugu zake hawakuweza kumwelewa, na wala mfalme hawakumweza kumwelewa. Hapa nataka kujifunza kitu gani? Usitafute kueleweka. Nimewahi kuzungumzaga hili neno mara nyingi. Usitafute kueleweka. Wakati mwingine baraka zako zinatakiwa kutokea wakati ambapo umeonekana ya kwamba haueleweki. Unaniuliza mwalimu Mlawi, nataka kuzungumza kitu gani? Unaweza ukaangalia kwa habari ya Eliabu. Eliabu alipomuona Daudi, moto ulimwaka. Ukisoma vizuri ile, ukirudi nyuma ile Samueli wa kwanza 17:28, anasema ya kwamba naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Kuna namna Eliabu alishamtafsiri huyu ni mfuga Huyu ni mfugaji, huyu hana hadhi ya kuweza kuwa jemedari, huyu hawezi kuwa askari wa kupambana na maadui zetu. Nauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Angalia kile ambacho alichokuwa anaendelea kukifanya pale, utaelewa moja kwa moja. Daudi, mstari wa 32, Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitamwendea kupigana na Mfilisti huyu, kupigana na Mfilisti huyu. Angalia mstari wa 33, anasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, huwezi wewe. Moja ya kitu ambacho asubuhi ya leo tunatakiwa kupambana nacho ni juu ya mambo yanayofanana na mambo ya namna hii. Wakati mwingine vita walioishinda, walioshindwa, waliokutangulia wanaweza wakaitafsiri kama vita ambayo haiwezekani. Na wakati mwingine unapojaribu kuweza kufanya jambo lolote lile la uthubutu, unaweza ukakutana na maneno machache sana ya kutiwa moyo kuliko maneno ya kukatishwa tamaa. Niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo, kukuambia kwamba unaweza mambo yote. Yoyote anayekuambia kuhusu Goliati wa kwako, mwambie si mimi nitakayepigana, ni kwa ajili ya Bwana ndiye atakayenitumia kupigana na Mfilisti huyo. Niko hapa kukuambia kwamba hebu jaribu kuangalia kwenye familia unayotoka, ni mambo mangapi yameonekana hayawezekani kwenye maisha ya kwako? Ni mambo mangapi ambayo yameonekana ya kwamba hauwezi kuvuka hapo? Niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo, kukuambia ya kwamba Bwana anataka uweze kushinda tena. Ile neema iliyoko juu ya Daudi iko pamoja na wewe. Unapoenda porini, unapoenda nyumbani, unapolala, unapoamka, ile neema iko pamoja na wewe. Nimekuombea kwa Bwana, kila unachokihitaji Bwana akakufanyie wepesi, na neema yake iweze kukusaidia, na kila neno lolote lenye kubeba zuio la kuzuia mahali penye ulimwengu wa roho tusiweze kupokea kile cha kimbingu kiweze kuachiliwa. Risho kapandele kabase kayanda. Kuna maneno yaliyoachiliwa ya kukatisha tamaa. Inawezekana maneno ya laana, rabo sheketeli andarabasika. Kila unapojaribu kuinuka na hicho kitu kwenye familia, wamekuwa wanasema hauwezi, na wakati mwingine kama kimekuwa it is written, kimekuwa kama imekwisha kuandikwa, miungu imeandika, familia imeandika ya kwamba huku haolewagi mtu. Hilo kutokuolewa ni Goliati, hilo kutokuoa ni Goliati, huku hawezi kuwa mtu tajiri. Kuna neno limeandikwa siwezi, na wakati mwingine likafungua mlango kwa mapepo. Kuna mtu inawezekana unanisikiliza, umefungwa na nguvu za giza, lakini uhalali ulioko ni lile neno. Sasa umewahi kufikiri neno la mfalme ni sheria katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili? Kama usipoweza kusimama, angalia kwa habari ya Eliabu, alimwambia Daudi huwezi. Kwa habari ya mfalme alimwambia huwezi. Na inaangalia maadhi ya maneno. Ukiangalia vizuri, kulipokuwa wakati Daudi anapotokea mbele ya wale Wafilisti, rika ya mandorobosika rika kakakandarabasika, utaona ya kwamba yule Mfilisti alikuwa akitamka maneno magumu sana kwa Daudi. Nazungumza na mtu hapa, kile walichoshindwa ndugu zako wewe hautakishindwa. Ile mahali walipoishia wewe hautapaishia hapo. Ninakuombea financial breakthrough, nakuombea afya njema, nakuombea uchumi mwema, na kuombea hali njema ya kiroho kwa viwango vya juu sana, kwenye kila kiwango ambacho uliwahi kuishia. Ikiwa ni kiwango cha bibi yako utavuka, ikiwa ni kiwango cha babu yako utavuka, ikiwa ni kiwango cha baba yako utavuka, kiwango cha mama yako utavuka.
Hautakuwa kama wao, hautakufa katika umri wa kwao, hautaishi katika mazingira ya kwao, kwa sababu Bwana aliyekusudia kumwinua Daudi ndiye aliyeko pamoja na wewe katika siku ya leo. Ninakuombea kwa Bwana, kila ukuta wowote ule wa maneno mabaya ukapate kuanguka katika siku ya leo. Kile ambacho kimeshindikana kwenye maisha kwako kwa muda mrefu kimegeuka ukuta, kila unapojaribu kwenda kinakuzuia. Ninatamka katika jina la Yesu, iwe ni zamu ya kwako ya kupokea, iwe ni zamu ya kwako ya kuvushwa, iwe ni zamu ya kwako ya kumiliki, iwe ni zamu ya kwako ya kutawala. Mahali popote pale ulipowahi kukwama, Bwana anataka kuinue, Bwana anataka kuinue. Neema ya Daudi iwe juu yako ya kufanya kile ambacho ndugu zako hawakuwahi kufanya. Neema iliyokuwa juu ya Daudi ikutembelee mahali ulipo, uweze kuvunja kila mipaka iliyowekwa ya maneno. Mapepo yalitumia uhalali wa hayo maneno, njia panda, maneno yaliyotamkwa kwenye familia, yaliyotamkwa baharini, yaliyotamkwa mahali popote, yakatengenezwa kama sehemu mojawapo ya zuio la kutuzuia tusitoke. Tuko hapa katika jina la Yesu Kristo. Utayashinda yale yaliyoshindikana, utaweka historia, utaweka historia. Natamka kwa habari ya mtu mmoja hapa ya kwamba wewe utaweka historia ya mtu wa kwanza kujenga, ya mtu wa kwanza kuinuliwa, ya mtu wa kwanza kuwa kiongozi, ya mtu wa kwanza kufanikiwa kibiashara kwa kiwango kile cha kimbingu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unajua mahali unakopita, mimi sijui umekumbana na hali ya namna gani. Hapo unatakiwa kuelewa ni katika kutenda au katika kuwa. Umekuwa una struggle kupita mahali fulani, unajua kabisa hapo ndugu zangu wana fight sana. Unaona jinsi the way unavyo fight, na inawezekana wewe ni mzazi, unaona kila dalili zinaonyesha ya kwamba walipopita mashangazi na wanangu wa kike wanapita, wajomba mali wanangu wanapita, baba wadogo, nani, ndugu, bibi, babu, na hapo wanakopita. Hebu mwambie Mungu nisikie, hebu mwambie Mungu ni rehemu. Anasikia maombi haya. Ni siku ya mwisho wa mwezi. Goliati wa kwako lazima anguke. Anaanguka kupitia maneno yake, yanabatilishwa maneno ya uovu, yanaondolewa maneno ya uovu. Bwana anakupa kufanya kile ambacho hukuwahi kuweza kufanya, ndugu zako hawakuwahi kuweza kufanya. Mungu anakupa kutoboa na kupita mahali ambapo watu hawakuwahi kupita. Ninaona miracles zikimiminika juu yako, ninaona uchumi mkubwa ukimiminika juu yako. Nasikia kutabiri juu ya maisha kwako, hautakuwa mtu aliye duni kama waliokutangulia, hautakuwa mtu ambaye aliyechoka kama watu waliokutangulia. Bwana renew maisha yako kwa upya tena. Ile anointing ya Daudi alipoenda kuwasalimia ndugu zake vitani iwe pamoja na wewe. Ningaliomba wakati ninapokuambia omba, uombe kama hautaomba tena, na nguvu za Mungu hazina umbali, zitakushukia mahali ambapo ulipo. Uko barabarani, uko nyumbani, Bwana anasikia maombi ulio nayo. Bwana anasikia maombi ulio nayo, na imeandikwa katika neno la Bwana kitabu cha Luka 18:27, yakasema yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu, yawezekana kwa Mungu. Hatuna silaha kama jinsi Daudi ambavyo hakwenda bila kuwa na silaha, lakini tunalo neno la Bwana na tunalo jina la Mungu aliye hai. Tutasemesha vyote na vikapate kukuachia. Kumbuka haya maombi ni ya siku ya leo tu. Kesho tutakuwa na agenda ya kupokea mwezi na neno la mwezi, lakini nataka uweze kuelewa, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, ya kwamba unaweza ukaomba na kitu kikatokea. Nguvu za Mungu haziko mbali na wewe. Mungu hayuko mbali na wewe, aweza kufanya. Isemeshe ardhi ya kwako, semesha mahali pa kwako ambapo umeweka project mbalimbali. Bwana aweza kupita hapo na kukutendea makuu. Sema, e Bwana Yesu, kwa jicho lako la huruma tena, ile neema uliyoiweka juu ya Daudi iwe juu yangu tena, inisaidie kuvuka mahali ambapo nimeshindwa kuvuka, inisaidie kupita mahali ambapo wenzangu walikuama kupita. Ninakusina, ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ukaturehemu na kutusamehe.
Kwa hiyo sadaka ya damu ya Yesu, kwa hiyo sadaka yako Yesu Kristo, ya damu yako ya milele, ikapate kutusaidia sasa, ikapate kutusaidia sasa, ikapate kutusaidia sasa. Hizo nguvu za Mungu zinapita, zinapita kufungua kila vifungo vya mateso, kila vifungo vya kuonewa, kila vifungo vya ukoo, vifungo vya familia vinavyosimama kurudisha nyuma, mamizimu ya ukoo, mamiungu ya familia, tunayaangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Imeandikwa hivyo, Daudi akamshinda yule Mfilisti. Ndivyo ambavyo Bwana, kila Mfilisti na roho ya Mfilisti iliyosimama mbele yetu kutuzuia ili tusifike kwenye Kanani yetu, ikapate kutuachia sasa. Tunaikung'uta hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaikung'uta hiyo roho, hiyo roho ipate kung'utwa sasa, ipate kuondoka sasa, ipate kuondoka sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za Mungu aliye juu zipate kupenya, zipate kupenya, zipate kupenya, zipate kupenya, zipate kupenya, zipate kupenya. Ndiyo, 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 ndiyo. Yako matamko ya kifamilia hapa, ninaona yanang'oka sasa, ninaona yanang'oka sasa, naona yanang'oka sasa. Ndiyo, mipaka inavunjika. Ndiyo, kwa jina la Yesu Kristo tunasambaratisha kila kilicho cha adui, hakitasimama wala hakitakuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyosha mkono wako Bwana, uliomwangusha Goliati na jeshi lake, uliobatilisha mashauri ya Wafilisti dhidi ya wana wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tutetee tena kwa upya, Bwana tupiganie tena kwa upya. Ni wewe peke yako umebaki Bwana, ni wewe peke yako Mungu mwenye uweza, wewe unayefanya maajabu mengi. Baba, pita katikati ya magonjwa yaliyoainishwa ni magonjwa ya familia, yameua watu wengi sana, watu wengi wamepita hapo wakiwa wanaugua. Baba, wako wanaougua hata sasa. Baba, ninawasogeza mikononi mwako, ninakusina, ninakuomba ule upako wa Roho Mtakatifu na upako wa Simba la kabila la Yuda ukapate kutembea sasa, ukapate kutembea sasa, ukapate kutembea sasa. Upako unaoangusha milima, upako unaosawazisha mabonde, upako unaoinua tena kwa upya na upya tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wokovu ukapate kuingia tena, wokovu ukapate kuingia tena. Ile damu ya Yesu Kristo inayonena mema, hiyo inapenya, hiyo inapenya, hiyo inapenya, hiyo inapenya. Wokovu wa Bwana unaachiliwa, unaachiliwa katika siku ya leo. Bwana anakupigania sahihi, Bwana anakupigania sahihi. Roho ya madeni iliyokukalia, hiyo roho ya madeni iliyokukalia ipate kukuachia sasa, ipate kukuachia sasa. Na nguvu za Mungu aliye juu zinapenya kukusaidia hapo, zinapenya kukuweka hai tena, zinapenya kuendelea kukuinua tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Angalia haya magonjwa Bwana, ni magonjwa ya familia. Angalia Bwana, wamepambana nayo lakini hakuna aliyeweza kuiondoa. Baba mwenyewe peke yako ni Mungu, Baba mwenyewe peke yako ni msaada utakaoonekana tele, e Bwana, katika siku hii ya leo. Tunamaliza 2024 katika ushindi, katika hatua, katika mwezi huu wa pili tunapohitimisha katika mwaka huu wa 2024, tunaomba maongozi yako Bwana, tunaomba na uweza wako e Bwana, tunaomba Mungu usituache Mungu Baba, usituache Bwana, Baba usituache Bwana, ni sisi tulio kazi ya mikono yako Mungu Mtakatifu, shughulika na sisi Mungu Mtakatifu, shughulika na sisi. Familia imeshindwa e Bwana, ukoo umeshindwa e Bwana, tuinue tena katika majira haya. Fungua mifuko yetu Bwana, ikapate kuzipokea hizo baraka zako, hiyo neema yako ikapate kumiminwa ndani ya maisha yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu onekana kwetu Bwana, Mungu onekana kwetu Bwana, onekana kwa sababu Wewe unauweza, onekana kwa sababu wewe una nguvu, onekana kwa sababu wewe Bwana ni mtawala, ni mtawala Bwana. Uliyeifuta aibu ya Daudi e Bwana. Wakati mwingine walionekana kama mzoga, wakati mwingine alionekana kama mfugaji, hafai mbele za watu. Baba, ndivyo ulivyombadilisha na ndivyo ilivyo maombi yangu e Bwana, ukatubadilishe kwa neema yako, ukatuinue kwa neema yako, ukatupiganie kwa neema yako. Hatuna neema nyingine isipokuwa neema itokayo kwako. Hatuna msaada mwingine isipokuwa msaada utokao kwako. Baba Mtakatifu ingilia, Baba Mtakatifu ingilia. Vidonda vya tumbo ameteseka navyo miaka mingi, haoni upenyo e Bwana, mali pa kutokea, amekuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Baba msaidie e Bwana, hivyo vidonda vya tumbo ambavyo vimeshindikana, vimekuwa ni kama vya kurithi, vilivyoshindikana, Baba Mtakatifu, katika wewe akapate kupona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno lolote la laana, neno lolote la uovu lililotamkwa, iwe ardhini au kwenye anga, iwe mahali popote pale, kwa siri au kwa wazi, Baba ninakusihi, Baba ninakusihi, ingilia kati Masihi wangu, ingilia kati Baba yangu wa mbinguni, ingilia kati ni wewe Bwana, ingilia kati ni wewe Bwana. Peke yako ni Mungu wetu, peke yako ni Baba yetu, peke yako ni mwenye uweza. Ganga mioyo ya watoto wako, ganga kazi za mikono yao e Bwana, huisha na uwaongoze tena kwa upya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana. Shughulika na sisi e Bwana, shughulika na sisi e Bwana. Huyu Goliati wa kwetu anguke, Goliati wa huyu mama anguke, mbele yake asisimame tena, mbele yake asimzuru tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Taja huyo ni Goliati wa kwako, ni ugonjwa utaje, ni mambo kadha wakaja wewe ataje. Mungu anasikia, anatenda kwa ukubwa tena, anafanya tena kwa ukubwa. Bwana ametenda, Bwana anafanya. Mungu tusaidie tu e Bwana, Mungu tusaidie tu e Bwana. Mioyo yetu ni dhaifu tu e Bwana, tusaidie na nguvu zako, tusaidie na uweza wako, tusaidie na baraka zako, zile baraka za msalaba, zile baraka za msalaba Bwana zishughulike ndio, zishughulike ndio, na hivyo vifungo, na hivyo vifungo, hivyo vifungo vya maneno, hivyo vifungo vya maneno, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, onekana kwetu Bwana. Mungu mtakatifu, tawala tena e Bwana, tawala tena e Bwana. Wewe ni Masia, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tawala kwa nguvu zako, tawala kwa uweza wako, tawala Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala mwenye nguvu, tawala, tawala Yesu Kristo, tawala Yesu Kristo, tawala Yesu Kristo, tawala. Mwaka huu hatashindwa hiyo roho ya Wafilisti, roho ya Wafilisti inayolazimisha, inayolafunga nafsi za watu, katika jina la Yesu ikapate kuachia sasa, ikapate kuachia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu zake Mungu aliye juu, nguvu zake Mungu aliye juu, nguvu zake Mungu aliye juu zikapite, zikapite kama umeme, zikapite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba e Bwana, tunaomba e Bwana, awamu hii ya Goliati wa kwangu akaanguke, akaanguke. Kile kinachonizuia Bwana kikapate kuondoka sasa, kikapate kuondoka sasa. Neema ya wokovu tele ikapate kukaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Onekana tu. Hili ni ombi letu e Bwana, hili ni ombi letu e Bwana. Vita sio vya kwetu, ni vya kwako. Sisi ni washenga tu e Bwana, sisi ni watu wa kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Utukufu na wewe Bwana, heshima ina wewe Bwana, mamlaka ina wewe Bwana. Tutetee Mfalme wa wafalme, tutetee simba wa kabila la Yuda, tutetee mfalme wa wafalme. Baba, Goliati ni lazima anguke, tunamwangusha Goliati, Goliati wa magonjwa, Goliati, Goliati, Goliati rimasaka rabakuria riko kokokorobosaka riamandorobosaka, iliyogeuka kuwa zuio, iliyogeuka kuwa zuio, mazuio yote ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, shughulika na mioyo yetu. Bwana, shughulika na mioyo yetu. Mioyo yetu inakuhitaji wewe, mioyo yetu inakuhitaji wewe, ina shauku na wewe Mungu wetu, kama jinsi nchi kame inavyosubiri kwa habari ya mvua. Baba Mtakatifu, mioyo yetu inatamani kuona tena kufanikiwa, kuona tena kuinuliwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Simama na sisi e Bwana katika tarehe 29 e Bwana Mungu Mtakatifu, katika mwisho wa mwezi huu Baba, simama na nguvu zako Baba, simama na uweza wako Baba, simama na damu yako, damu yako Yesu Kristo ya thamani e Bwana, ile damu iliyomwagika msalabani, ile damu iliyomwagika msalabani ikapate kuona, ikapate kuona sasa. Kanda rabasaka inashughulika, ndio inashughulika, ndio hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu jamani, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu Kristo. Goliati wa kwako anguke, madai yoyote yale ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo yanalipwa kwa sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana unayetuokoa, sante Bwana unayetuinua, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shughulika e Bwana kile ambacho wenzangu wameshindwa, kile ambacho dunia imeshindwa. Baba Mtakatifu, walimwainisha Goliati kama mtu aliyeshindikana, lakini katika wewe kupitia mtumishi wako Daudi ukamwamini tena, yakayashinda yale yasiyowezekana kushinda. Nasi tunatembea na hiyo neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tutayashinda yale yaliyoshindikana kushinda katika jina la Yesu. Yale yaliyoandikiwa, yale yaliyoandikiwa na mwanadamu ya kwamba hayawezekani, Bwana kwa uweza wako, Bwana kwa nguvu zako, ukapate kupita tena, ukapate kuinua tena, ukapate kuinua tena, huisha nafsi zetu tena kwa upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu wema wako na fadhili zako zinazodumu hata milele Bwana zitaendelea kudumu tangu sasa na hata milele. Bwana, tutauona wokovu wako Bwana, tutaiona tumaini lako Bwana, tutaona nguvu yako ikidhihirika tena kwa nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mtakatifu, e Bwana, tugange tena kwa upya, tugange tena kwa upya, tugange tena kwa upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninaona upako wa Daudi unakaa juu yako, neema ya Daudi inakaa juu yako. Hautaenda katika vichache, hautaenda katika kushindwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, asante tena Yesu. Yesu tunasema asante, Yesu tunasema asante, kwa maana mkono wako umejulikana, mkono wako una nguvu Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umesikia sala hizi na dua hizi e Bwana, ni kazi ya watoto wako Baba Mtakatifu. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana. Tunakuombea, tunamwombea huyu e Bwana ambaye mtoto wako amefika mahali amekutana na maneno magumu kama wakati ule wa Eliya, wa mtumishi wako Wa mtumishi wako Daudi, e Bwana Mungu mtakatifu, na mtumishi wako Eliya, ambao ulidhihirisha kwamba uko pamoja na yeye katika jina la Yesu. Ombi letu ni hili, e Bwana, katika siku ya leo udhihirishe kwamba uko pamoja na sisi, uko pamoja na sisi. Tunaangusha roho ya Goliati, spirit of the Goliath, Goliath spirit, tunaiangusha sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikuachie upate kupata ndoa, ikuachie upate kujenga, ikuachie upate kufanya biashara, ikuachie upate kukaa kwenye mahusiano, ikuachie upate kuwa ni mtu mwenye furaha. Hiyo spirit ya Goliati katika jina la Yesu Kristo ni lazima ianguke. Goliati wa kwako lazima anguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Angusha, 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 angusha. Anaanguka Goliati wa kwako, anaanguka ndio, anaanguka ndio, anaanguka ndio, anaanguka sasa, anaanguka sasa. Aliyeng'ang'ana kushikilia uchumi wako ili usione faida, ili usione kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo spirit ya Goliati ipate kuanguka sasa, ipate kuanguka sasa. Bwana akupe kushinda mbele ya Goliati wa kwako, mbele ya Goliati wa kwako, vilivyoshindikana vikawezekane katika jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa kana kwa mwanadamu, kwa Mungu yawezekana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuamini Yawe, bado Yesu tunakuamini katika siku ya leo, bado tunakuamini mwisho huu wa mwezi, bado tunakuamini, tunakuamini ni wewe, ni wewe peke yako Bwana. Tunakuamini Masia, tunakuamini mwenye nguvu, tunakuamini Yesu Kristo. Ujidhihirishe tena, utusaidie tena, kila lililo gumu likapate kuwa jepesi katika jina la Yesu. Tunaomba e Bwana, ule ugumu wowote wa miezi yote tuliyopita, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ukapate kuachia sasa, ukapate kuachia sasa. Acha tuzione baraka zako, tuone neema yako ikisimama na sisi, ikituongoza na sisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu wema na fadhili zako zitakuwa pamoja na sisi, zitakuwa pamoja na sisi. Baba mtakatifu, uliyemdhamini Daudi mbele ya Goliati na akamshinda Goliati, jemedari aliyekuwa mkuu, aliyekuwa mwenye nguvu, ndivyo tunavyokuomba Bwana, utudhamini na sisi katika jina la Yesu, mbele ya magoliati wetu wakapate kuanguka. Tunatangaza, hebu anza kutangaza, Goliati wa kwangu ameanguka. Tangaza, tangaza, tangaza. Unajua lile jambo unalolifahamu limekuwa ni kizuizi, ni madeni, ni umaskini, ni roho la kukataliwa. Hilo nalo ni Goliati. Liangushe chini, liangushe down, liangushe chini in the name of Jesus. Iangushe chini hiyo roho, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie kuanzia sasa, na nguvu zake Mungu aliye juu zipate kukusaidia na kukuvusha hapo, na kukuvusha hapo. Sante Bwana kwa sababu ninaona nguvu zako zinazodhihirika. Ombi letu ni hili, kila maneno mabaya yaliyotoa uhalali hadi kwa miungu yakapate kuanguka, yakapate kuanguka, na kila Goliati wa kwetu akapate kuanguka. Goliati aliyevaa spirit ya Goliati iliyoko ndani ya watu ikapate kuondoka sasa, ikapate kupingwa sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu, tunaomba ubariki kazi ya mikono ya watoto wako, tunaomba ubariki familia zao, tunaomba uwainue e Mungu Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru nikiamini ya kwamba wewe ni Mungu utendaye kwa ukubwa, unayefanya zaidi ya kufanya e Bwana. Baba mtakatifu, ombi letu ni hili, kama jinsi ambavyo ulivyompa mtumishi wako Daudi kushinda mbele ya Goliati, ndivyo ambavyo tunavyoomba e Bwana, ndivyo tunavyoomba e Bwana, sawasawa na Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 50. E Bwana, huyo huyo hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo. Chochote ulichotupa e Bwana ndicho tutakachotumia, ndicho tutakachosimama nacho ili kuweza kushinda katika jina la Yesu. Acha tukawe ni watu wenye matokeo, acha tukawe ni watu tuliofanikiwa katika siku ya leo, katika mwezi huu tunapomaliza na tunapoelekea kuanza mwezi mwingine. Mungu tusaidie tu, Mungu tuvushe tu hapo, ni wewe peke yako Bwana. Simama mahali pa kwetu tupate kuvuka, simama mahali pa kwetu tupate kushinda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatutazimia mioyo tena, hatutazimia mioyo tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa Bwana ulitusaidia kuvuka mwaka jana, na mwaka huu utatuvusha zaidi ya mwaka jana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo wa Nazareti aliye hai, Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila spirit yoyote ile ikapate kuanguka katika jina la Yesu, na usizuiliwe tena. Pokea upenyo, pokea neema, pokea kuvushwa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Nimeomba ninakushukuru, nikiamini ya kwamba umesikia maombi haya. E Yesu Kristo, nimeomba na kushukuru. Amen. Yesu akubariki sana, akuinue mno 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 mno, na Mungu wa mbinguni akubali maombi yako, na Goliathi wa kwako apate kuanguka, apate kuanguka. Njia yako ikawe ni njia yenye kupitika ya hapa duniani, iwe ni njia yenye kufanikiwa, iwe ni njia yenye kuinuliwa. Unaweza ukashika sadaka yako kwa moyo wa imani, moyo wa imani kabisa. Shika sadaka yako, ni sadaka ya shukrani ya mwezi. Unamshukuru Mungu kwa ajili tu ya mwezi wa pili. Mungu amekupitisha kwenye mengi, amekupigania kwa ajili ya nadhiri ya kwako, lakini pia kwa ajili ya mafungu ya kumi na shukrani na sadaka mbalimbali. Nataka niombe kwa ajili ya kwako. Naomba niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ukubali na kuipokea dhabihu hiyo na sadaka, ipate kuwa baraka mbele za macho yake, katika jina la Yesu Kristo. Umpe neema, e Bwana, ya kuanguka kwa Goliati, Goliati wa kwake akapate kuanguka, kile kilichoshindikana kikawezekane. Haya ni maombi yangu na hizi ndizo baraka zangu, e Bwana, ninawaombea katika jina la Yesu Kristo watu hawa, ukapate kuwainua, ukapate kuachia roho ya uchaji ndani yao, wakapate kuvuka tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba ninakushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Bado naendelea kutoa tangazo ya kwamba tunalo kongamano la maombi litakalofanyika tarehe 7 mpaka 10 kule Kilimanjaro. Watu wa Kilimanjaro jiandaeni, pale ukumbi wa YMCA Moshi mjini. Lakini pia wako watumishi mbalimbali watakaoshirikiana na sisi, lakini pia usiache kuendelea kuwezesha huduma ya nguvu ya maombi kupitia tangazo letu ambalo limeruka ndani ya magroups yetu ya WhatsApp. Ninajua Mungu, kwa kadri Mungu alivyokubariki ndivyo ambavyo endelea kumjulisha kwamba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umenibariki. Nani ajuae kupitia injili itakayokwenda kuhubiriwa kupitia hivyo vyombo, na Mungu wa mbinguni hata kusahau wewe na nyumba yako. Hebu jaribu kuona ya kwamba hii ni fursa ya neema ya Mungu kufunuliwa kwako. Mungu wa mbinguni akuwezeshe. Naamini mafundi mitambo watakuwa wanatuwekea tangazo letu hapo vizuri, na tunaendelea kuelewa kile ambacho kinachoendelea. Mungu wa mbinguni akutunze sana. Sina la ziada na kutakia mamalizio mema ya mwezi Februari, na ninakutakia kila laheri kuelekea mwezi wa tatu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba tuagane ile salamu yetu ya Galatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mungu wa mbinguni na nchi akubariki. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Tukutane kesho saa 11 alfajiri kwa ajili ya kupokea meseji ya mwezi wa tatu pamoja na maombi maalum ya mwezi wa tatu kama lango la mwezi. Mungu wa mbinguni akubariki na akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom, shalom.